Nao Imbali Keith kwa nguvu wanaingia tena kwenye eneo la hatari Kenya. Musa Kaoneka anaandika bao la pili kwa Kenya. Yule ni Musa Kaoneka. Kubukuba fumba fumbua. Djibouti wanakuta nyavu zao zikitikisika, shambulizi la kushtukiza.
Ambayo golikipa hawezi kusogea, kwa sababu angalia jinsi ambavyo alipiga ule mpira, alitumia akili nyingi sana kwa sababu wenzio walikuwa nyuma. Kwa hiyo style aliyotumia kupiga ule mpira ilikuwa ni rahisi zaidi kwa mfungaji kuweza kufunga, kwa sababu alikuwa analitazama goli na angeweza, ameangalia, amechagua tu engo, nafunga wapi, amepiga, ameweza kupata goli. Kama wataendelea kupiga pasi kama hizi,
Osman rejesha kwa mlinzi Aden Bu Abdi, pita nao tena mwenyewe. Haya, Ochieng kwenye eneo la hatari, Ikundi ananyosha mguu lakini wapi, bado kwenye eneo la hatari. Bao la tatu, Kenya anaandika bao la tatu. Richdonald Steward anaandika bao la tatu. Mlinda mlango amefanya jitihada kadiri alivyoweza, lakini likwenda jiwe. Shida ni kwamba ulikwenda mchi sawasawa.
angalia, imepigwa mpira, wachezaji watatu wako pale, lakini mpigaji anatuliza ule mpira na anafunga. Wanamwangalia, wanaona, wanaangalia tu kwa eneo ambalo golikipa alikuwepo. Alijitahidi sana kuweza kuwahi, lakini umbali ulikuwa umezidi kidogo. Hata angalia pia mpigaji alikopiga. Moja kati ya makosa ya defense, wakati mwingine kama huwezi kuzuia basi msumbue hata yule anayepiga ule mpira ili tu aweze kushindwa kuweza kutimiza lengo lake.
Nahodha Arnold tupa pembeni, anajaribu kunyosha mguu ndani kwa nguvu. Musa Kaoneka, Richdonald mwenyewe, Richdonald, bao la pili la siku anafunga Richdonald Steward anaandika bao lake la pili kwa siku. Ngoma moto. Wow! Alikandamiza kweli kweli, mithili ya mtu anayekutamba. Dozi nene zinaendelea kugawiwa.
Naam, na ukiangalia makosa ya defense, angalia jinsi ambavyo anauseti ule mpira, anapiga. Golikipa ameokoa mipira mingi sana, inafika mahali na yeye pia inafika mahali anapoteza ule umakini. Na hata ukiangalia goli lenyewe, McDonald anaseti ule mpira, anaonekana kabisa kwa
Anao mwenyewe Kamil, salamu zinafika uzuri kwa Remy. Kamil, mipango yao mizuri. Djibouti anajaribu kutengeneza nafasi ndani kule kwenye eneo hatari. Kosa bao. Zilipangwa uzuri zikapangika. Mbili nje mbili ndani, moja hapa, tatu kati. Salamu zinafika kwa, akaandika sifuri.
moja kati ya nafasi ya wazi kabisa ambayo
Chenga kwa Ochieng. Nahodha Arnold, Ochieng tena. Nyosha mguu wake Ochieng. Mwana ukome. Djibouti bado lokota penyewe tena kunyavu. Bao la tano. Bao la tano. Mlinda mlango amejitahidi kadiri alivyoweza, lakini jitihada yake inashindwa kuzidi kudra. Jiwe sawa sawa na litwanga Ochieng. Na moja kwa moja Kenya wanapata bao la tano. Sasa tano zingine.
na ukiangalia golikipa, ni makosa ya golikipa. Angalia jinsi alivyoenda kudaka ule mpira. Sema alidaka kama anaenda kudaka panzi. Unajua wale zamani ile unadaka panzi. Kana mikono yake kidogo ilikuwa haina nguvu.
Ushapigwa tano alafu unacheza vile. Twende tuone Richdonald ndani kwa Musa Kaoneka. Nusu dozen. Nusu dozen. Kenya wanachapa bao la sita, wanaandika kile kile walichokifanya
Sini watakuwa wanamkumbuka kwa kile ambacho alikifanya. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wasumbufu sana, alichokifanya yeye ni kuunganisha tu ule mpira, kitu ambacho wakati mwingine mchezaji unaona kabisa kwamba anatumia akili ya ziada na si ile ya kufundishwa na mwalimu, kwa sababu ukiangalia kama angeweza kutuliza ule mpira na kujaribu kutaka kufanya kingine tofauti, pengine wale mabeki wangeweza kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanya, lakini alichokifanya ni kufanya kitu tofauti.
Imbali Keith Salamu zinafika uzuri mbele, bado kwenye eneo la hatari, bao la saba. Mwendwa anaandika bao la saba kwa Kenya. Hizi zinaitwa CRK, tunaweza tukazitaja hivyo. Bao la saba anaandika kwa Kenya. Mashabiki wa Kenya hawa ambao wanaiunga mkono Jamhuri ya Kenya na wanashangilia kwa mtindo ule ule, ikiwa ni bao lake la pili la mchezo.
Na unaweza ukasema angalia, ameomba ule mpira na akapigiwa, defense inamwangalia goalkeeper. Timing ya goalkeeper nayo haikuwa nzuri kwa sababu alikuwa anakuja wapi, na siku zote unatakiwa goalkeeper akiwa anatoka lazima pia hakikisha anaugusa mpira, na kitu ambacho goalkeeper wa Djibouti ameukosa ule mpira na kuweza pengine amefungwa goli rahisi. Kama angeweza kubaki golini pengine angeweza kuudaka kirahisi ule mpira, lakini ametoka bila mahesabu kusababisha goli la saba. Na
Tayari una hazina ya mabao saba. Imbali Keith penyeza mpira, Richdonald hat-trick, bao la nane kwa Kenya. Changolo na ni mtindo maarufu wa kucheza pia Kenya, ni mtindo ambao unachezwa sana Kenya. Ahmed akiwa yuko chini haelewi. Bao la nane wanaandika Kenya, hat-trick kwa Richdonald Steward. Kazi nzuri
ni moja kati ya pasi nzuri kabisa. Ukiangalia Djibouti wako zaidi ya watano pale, lakini wameshindwa kuweza kuzuia. Wakati mwingine kwa move kama zile unaweza pia hata kucheza faulo, kwa sababu umeona pasi imeanzia nje ya 18. Ilikuwa ni muda tu wao kuweza kuangalia nani anaweza anapita wapi kuweza kumzuia, lakini kitu ambacho
Francis, wow, ndani kwenye eneo la Keith Imbali anaandika bao la tisa kwa Kenya, tisa namba hii sasa ndio nusu na robo dozen, tisa bao anafungwa. Inauma, inauma, kuuma, inauma.
hawakuweza hata kuwasiliana kwamba nani anakwenda kucheza ule mpira, nani anauacha. Angalia, baada ya kukosa ikawa rahisi kwa mfungaji. Naam, na wakati mwingine pia hiki ndicho kinachotokea hasa pale unapofanya makosa alafu unakutana timu ambayo inajua kutumia nafasi. Angalia pasi iliyopigwa.
Ni kukosa umakini pia kwa Ahmed Mohamed Ali,
Nadhani ni kipigo ambacho hakitakuja kutokea tena kwenye mashindano haya mpaka yanamalizika. Pengine.
pengine kwa bado kuna shughuli ya Ethiopia.
Naam. Mwalimu naona kachoka kabisa.
Kuna namna zaidi ya kumshukuru tu Mungu wako, na vijana wamejitahidi kwa kadri walivyoweza.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.